Njoo kanyage mafuta mwanangu. Huo ni utapeli na uhuni waliotengeneza wanadamu ili wakumalize, uze mpaka magodoro mpaka vitanda. Haleluya! Sijakuletea vitambaa wala mafuta. Leo mnatembea kina mama na vihirizi kwenye mikoba yenu, mmejaa vihirizi vya manabii wa uongo na matapeli na mitume wa uongo, mmewekewa vihirizi, mnatembea navyo. Unafika kazini unafungua kahirizi kako, vingine amesema paka masikioni, vingine paka kwenye miguu, vingine kwenye vidole, vingine amekwambia paka kifuani, vingine paka usoni. Huo ni uganga wa kienyeji kasoro majina,
Ndio.
na huo ni ushirikina mkubwa, ushirikina ambao umekuja kama kisayansi sayansi. Wamekuletea teknoloji, wamekutengenezea teknoloji, haleluya, ili wakumalize sawa sawa. Na wajinga ndio waliwao, wajinga ndio waliwao. Mtu wa jiji la Mbeya usiwe mjinga, zinduka, umeliwa vya kutosha, amka, umeliwa vya kutosha, amka, umetapeliwa vya kutosha. Yesu ndio jibu la maisha peke yake, Yesu ndio jibu la maisha peke yake. Hakuna njia ya mkato zaidi ya Yesu ambaye ametupa jina lake.
Amen.
Yesu hajatupa vitambaa, ametupa jina. Yesu hajatupa mafuta ya upako, ametupa jina. Yesu hajatupa keki za upako, ametupa jina. Yesu hajatupa bangili za upako, Yesu ametupa jina. Mwisho wa yote, kama ulivyo mjinga, watakwambia kuna mavi ya upako. Sio tayari wamekwambia kuna chupi za upako na sindiria za upako. Sasa kwa sababu ni mjinga kila kitu yaani unakwenda kama kipofu, unafikiri ni zuzu fulani, yaani wanadamu sije wakoje?
Yo kura mavi.
Mwisho watakwambia nenda ukapige push up kwenye shimo la choo la mabanzi mara 10, utakuwa umeshamaliza shida zako.
Harufu ya upako.
Harufu, upokee harufu ya upako. Na wewe unakwenda kwenye shimo la choo ambalo banzi moja unakanyaga huku, lingine unaangalia tahadhari unakanyaga hivi, alafu tuanze kupiga push up. Wanadamu ambavyo yani sijajua, hata kama mtu angekuwa msomi bila Yesu ni bure.
Ndio.
Maana kuna wasomi wamekamatwa na hayo maroho basi, kuna wenye elimu wamekamatwa na hayo maroho basi.
Shida.
Tumepewa jina. Ndiyo huyu Yesu anasema tubuni na kuiamini Injili.
Ndio.
Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Injili ni matumaini ya kweli. Injili ni msaada wa kweli. Injili ni uzima wa kweli. Injili ni uponyaji wa kweli. Ukiamini Injili na kumwamini Yesu Kristo moyoni mwako aliyebeba habari njema kwa ajili ya maisha yako, utabaki salama.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Manabii wanakufa, mitume wanakufa, Yesu ni yule jana leo na hata milele.
Hallelujah.
Ambatana na Yesu, ambatana na injili ya kweli, injili ya toba. Tunamwona Mungu kwa njia ya toba, tunakutana na Mungu kwa njia ya kutengeneza. Ukiweka daraja vizuri ndani ya moyo wako, wewe mwenyewe ukimwita Yesu atakuitikia. Ukimwita kwenye chumba chako atakuitikia. Ukimwita safarini mwake atakuitikia. Ukimwita kwenye gari yake atakuitikia. Ukimwita nyumbani mwake atakuitikia. Kwenye biashara yake atakuitikia. Kwenye masomo yake atakuitikia. Wow, ukimweka Yesu moyoni ukampokea akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye ni Bwana wa wote wenye mwili. Atakuwa pamoja na wewe, atakulinda, atakulinda. Hautalindwa na mafuta ya upako, hautalindwa na mahirizi, hautalindwa na waganga wa kienyeji, utalindwa na jina la Yesu. Tubuni na kuiamini Injili. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
Haleluya! Injili ni habari njema, na mimi nakuletea habari njema. Ukizikataa shauri yako, maana Mungu sio dikteta, akaja kwa sababu nafahamu uzuri ulio ndani ya Yesu Kristo.
Ndio.
Haleluya! Nafahamu kwamba kama unataka maisha ni ndani ya Yesu.
Yep.
Kama unataka ni ulinzi na nguvu za Mungu kuwa pamoja na wewe ni ndani ya Yesu. Kwambia juzi, ukiwa ndani ya Yesu kuna marupurupu mwanangu. Baba yangu, ndani ya Yesu kuna marupurupu. Haleluya.
Amen.
Moja wapo la kwanza, tunalindwa na nguvu za Mungu bure.
Yes.
Hakuna mchawi anayenigusa.
Yes.
Hakuna mchawi. Nalala usingizi kama navyotaka.
Ndio.
Haleluya. Jamani, amina.
Amina.
We kijabundi tu kwenye bati. Hii. Hai. Ni kungu ni mai bale hii. Umeanza sasa na wewe. Mundu nyibile. Sagindila hamuntu. Sagigosila hamuntu. India vyane. Indi munyuma yane. Munandila rwene. Hey! Pamoja na kujikanyaga kote huko, roba utapigwa.
Utaingiliwa.
Roba utapigwa. Haleluya. Wenzako tumepewa jina.
Yaye.
Tumepewa jina la kuiamini Injili. Jina lake lina nguvu, jina lake lina uweza, jina lake ndiyo silaha yetu, ndiyo nguvu yetu. Yesu ndiye fahari yangu.
Mimi najivunia wokovu ni fahari yangu.
Najivunia wokovu, ni fahari yangu. Yesu ndiye fahari yangu.